Njia ya walokole kujiinua kiuchumi bila kuacha imani yao. Ndiyo, ninakuletea njia kuu saba za walokole. Kama wewe ni mlokole au mtu ambaye umempokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako na kuishi maisha matakatifu, basi njia hizi saba kuu ni njia pekee ambazo wewe unaweza kuzitumia kujiinua kiuchumi bila kupoteza au kuacha imani yako kwa Mungu. Nifuatilie mpaka mwisho ili uzielewe njia hizi na uweze kuanza kuzitumia ili ukaweza kutoka katika hali yako ya umasikini. Kumbuka, unapozitumia njia hizi, basi unachanganya na maombi ya kuvunja, kuharibu, kukatakata, kujinasua na kadhalika. Njia ya kwanza, kuchanganya imani na maarifa ya kawaida. Lazima ubalance imani yako na maarifa ya kawaida. Maana hata Biblia inasema hivi katika kitabu kile cha Yakobo sura ile ya 2 ukisoma mstari wa 17, moja tu, imani bila matendo imekufa. Hivyo basi unatakiwa kuchanganya imani yako na maarifa ya kawaida. Lazima ubalance. Kwa nini? Namba moja, kuomba ni muhimu, lakini pia fanya kazi, jifunze biashara, tafuta maarifa ya fedha. Kuomba hapo ni imani, lakini unapojifunza biashara, unapotafuta maarifa ya fedha, unapofanya kazi kwa bidii, hapo unakuwa unajumlisha matendo. Mbili, mtu anaweza kuwa na imani ya kweli, lakini bado apambane kwa bidii na ujuzi. Unaona, imani yako ya kweli sio makosa kuwa nayo, lakini unatakiwa kupambana kwa bidii, upambane kweli kweli. Unaona, kwa bidii na kwa ujuzi. Yaani sio unapambana tu, lazima unapopambana uwe na ujuzi au maarifa ya eneo ambalo unapambana. Njia ya pili, elimu na ujuzi wa maisha. Ni lazima uwe na elimu pamoja na ujuzi wa maisha, ndio unachanganya na imani yako ya kilokole. Kwa nini? Moja, unatakiwa kutafuta kujifunza mambo ya msingi ya maisha kama vile fedha, biashara, kilimo bora, teknolojia pamoja na mambo mengine muhimu yanayokutengenezea njia za kuongeza na kukuza kipato chako. Lakini mbili, elimu ya kawaida haihitaji kuharibu imani hiyo. Hata Daniel ukimwangalia pamoja na Yusufu, kama ni msomaji mzuri, hawa walikuwa, kama ni msomaji mzuri wa Biblia, hawa walikuwa waumini, lakini walipata nafasi kubwa kupitia maarifa waliokuwa nayo. Hawa wazee hawakuwa na imani tu, hawakumjua Mungu tu, kuna maarifa, kuna maujuzi waliokuwa nayo ambayo yalisababisha wapate nafasi za juu kule, sio walipata bure bure. Njia ya tatu, kujihusisha na kazi na biashara. Lazima ujihusishe na kazi na biashara. Kwa nini? Kwa sababu moja, fanya kazi halali kwa bidii, sio kusubiri muujiza pekee kila wakati. Kumbuka, miujiza huwa inachelewa sana unapoisubiri bila kukikirika. Muujiza huwa unatokea. Hata Biblia inasema kwamba, anasema kwamba atabariki kazi za mikono yako, na sio umekaa wewe uko kanisani kuomba tu unasubiri muujiza ukapate kubadilisha maisha yako. Biashara kama hiyo hakuna. Lakini pia biashara ndogo ndogo kama kilimo, ususi, ushonaji, kuuza bidhaa mtandaoni na kadhalika ni njia halali za kujipatia kipato. Fanya kazi hizo uingize kipato. Njia ya nne, Kujiwekea malengo ya maendeleo. Ni lazima uweke malengo ya maendeleo. Mwije Mungu aliyeziumba mbingu na nchi aliweka malengo. Hebu kafuatilia kwenye uumbaji kule, pale palikuwa na malengo. Kwa nini uweke malengo? Jiulize, unataka kufikia nini au kufika wapi kwa miaka aidha mmoja ujao, miwili ijayo, mitatu ijayo au mitano ijayo? Unataka kufika wapi? Lazima unapokikilika, unapofanya kazi, huwa unafanya kwa malengo. Lakini si hivyo tu, andika mipango yako na uiombee huku ukifanya kazi kwa bidii. Sio unaandika mipango yako alafu unahamia kanisani kuiombea. Sahau mipango hiyo kufanikiwa. Andika mipango, lakini pia iombee, lakini pia fanya kazi kwa bidii. Njia ya tano, unatakiwa kujifunza nidhamu ya fedha. Jifunze nidhamu ya fedha. Kwa nini? Tengeneza kiasi kidogo kwa ajili ya akiba, hata 5,000 kwa wiki huwa unaweka. Nyingine, epuka matumizi yasiyo lazima au kutegemea miujiza kila wakati, na huu ndio ujinga uliopo. Jambo jingine, tumia pesa kwa hekima. Sadaka, kumbuka, sadaka na zaka ni muhimu sana, lakini usisahau bajeti ya familia yako. Watu wanatoa sadaka mpaka hela ya mboga, anatoa sadaka mpaka hela ya mtaji wote, anarudi anabaki kupiga magoti madhabahuni mwa Bwana, Bwana nitokee, nimekutolea. Katoa mtaji wote sadaka. Kwa taarifa yako, inaonekana Mungu huwa anakuangalia alafu anakusikitikia, anatamani akutandike kofi, lakini anashindwa, ila anakuacha kofi iliyo kipindi unachopitia kile mpaka utakapokuja kupata haki. Sasa hapa funguka. Njia ya sita, kutafuta ushauri wa kimaendeleo. Tafuta ushauri wa kimaendeleo. Jamani walokole, tuache kujitengatenga, kuwa nyuma nyuma. Tafuta ushauri wa kimaendeleo, lakini kwa watu unaowaamini, wale ambao unajua watakusaidia. Maana wakati mwingine kuna kuwaga na changamoto humo humo ndani kwenye makanisa. Sikiliza, anasema zungumza na watu waliowahi kupitia njia unayotaka kupita, waliookoka na waliofanikiwa. Umesikia hiyo? Lakini si hivyo tu, tafuta wanachama wa kanisa wenye taaluma au uzoefu wa maisha na wapenda maswali, uwaulize. Watafute hao wanachama wa kanisa wenye taaluma zao au wenye uzoefu wa maisha. Wape maswali, waulize maswali, watakujibu. Njia ya saba na ya mwisho, kujenga jumuiya za kiuchumi makanisani. Wachungaji tafadhali sana, wazee wa kanisa, sio mnakaa tu kutangaza ratiba za wahubiri kwenye madhabahu. Sio mnakaa tu kutangaza michango, kukamua mpaka mwisho. Hebu jaribuni kujenga jumuiya za kiuchumi makanisani na kuwahimiza hao washirika walokole kujiunga na hizo na kujifunza ili kuweza kujikwamua kutoka katika umasikini. Kwa nini? Kanisa linaweza kuanzisha vikundi vya kuweka na kukopa. Vikoba sio dhambi. Vikundi vya ujasiriamali au miradi ya pamoja. Kanisa linaweza kuanzisha vitu kama hivi. Lakini si hivyo tu, hii huwasaidia waumini kuwa na mtaji na kujifunza kwa vitendo. Sikiliza kwa makini. Hii ni kauli ya msingi ninapokwenda kumalizia somo hili. Sikiliza vizuri. Mungu hataki waumini wake kuwa masikini, bali aweze kuwabariki ili wawasaidie wengine na kuitangaza Injili kwa Kwa nguvu. Narudia tena, Mungu hataki waumini wake kuwa masikini, bali aweze kuwabariki ili wawasaidie wengine na kuitangaza Injili kwa nguvu. Kama umeelewa njia hizi, basi unaweza kwenda kwenye video hapo chini ukagonga like na ukaweza kushare hii video hata kwa mtu mwingine. Kwa leo ni kuache hapo, tutaonana kwenye kipindi kingine.